Asante Nico Mwaibale. Vijana kote nchini wameshauriwa kujenga tabia ya kutumia fursa zilizopo katika sekta mbalimbali za maendeleo ili kutimiza wajibu wao kwanza kabla ya kudai haki zao. Wito huo umetolewa mjini Dodoma na mbunge wa Nzega Hussein Bashe wakati akizungumza na vijana katika mkutano wa kuelimisha vijana kuwa wabunifu na kutumia vipaji walivyojaliwa katika kujiajiri wenyewe. Taarifa zaidi na Shabani Kwaka kutoka Dodoma.
Mkutano huo wa vijana umeratibiwa na taasisi ya vijana ya Tanzania Youth Assembly kwa kushirikiana na shirika la Foundation for Civil Society. Mbatiani Tayai ni mkurugenzi wa shirika la TNYA na Elina Chilimo ni meneja wa kitengo cha kujenga uwezo wa shirika la Foundation for Civil Society. Wanaeleza dhana nzima ya kuwakutanisha vijana.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tumefanya asubuhi hii ni kuwafundisha vijana kuwa wabunifu, ambao tumeweza kuwapa those basic skills ambazo zinaweza zikawafanya au kutransform na kubadilisha akili zao waweze kuwa wabunifu.
Tumesupport tukio hili kwa sababu foundation tunaamini katika ubunifu, na vijana wamekuja na wazo zuri la ubunifu na kujenga uwezo wa vijana kuhusu ubunifu. Kwa ndio maana tumekuwa nao, sababu wanakuja vijana wengi kutoka nchi mbalimbali, waje pia tuzungumzie habari ya fursa za biashara. Mtu anataka kufanya biashara Kenya anapitia taratibu gani?
Akizungumza mara baada ya kufungua mkutano huo, mbunge wa Nzega Hussein Bashe amewaasa vijana kuwajibika kwanza kabla ya kudai haki.
Tumejadili mambo mengi, tumejadili masuala ya elimu, tumejadili masuala ya fursa zilizopo katika nchi yetu na jukumu lao, kwamba nimewaambia wao watimize wajibu wao, lakini wadai haki zao.
Bashe pia akaeleza kile alichojifunza kutoka kwa vijana.
Vijana si kwamba ni wajinga kwenye nchi hii, wana akili sana. The only thing wanachohitaji kutoka kwetu sisi watunga sheria ni kuhakikisha kwamba tunatunga sheria ambazo zitaweza kusaidia kukabiliana na changamoto zinazoikabili, tuiweze kuihold serikali iweze kuhakikisha inatengeneza fursa za kutosha ili vijana watoke katika mfumo. Leo hii wanamaliza vijana zaidi ya 800,000, wanaoajiriwa ni 40,000. Kwa hiyo kuna vijana zaidi ya 700,000 ambao wanabaki mtaani.
Baadhi ya vijana waliojitambua na kuamua kuanza kutumia fursa zilizopo wakaeleza jinsi walivyojipanga kuwasaidia vijana wenzao.
Au wana ubunifu mbalimbali lakini hawana pa kuyapeleka haya mambo. Wanaishia kwenye kuthink tu, think, create and do. Lakini vijana wengi tu wanaishia kuthink, wanakuwa na idea mbalimbali za kufanya lakini hawawezi kufanya.
Wengine ajira ndo kama hivyo imeshakuwa tabu. Kwa hivyo sisi kama vijana tunajitolea kuwasaidia vijana wenzetu.
Kwamba mkakati utakaokuja atakayeajiriwa zaidi ni mtu ambaye atakuwa pia ana skills ambayo inaweza ikafanya ubunifu wa tofauti na ajira ambayo aliyoko.
Mkutano huo wa siku mbili wa vijana umeamsha fikra mpya zitakazowapa vijana fursa ya kujiinua wenyewe kwa kutumia ubunifu wao wakati wa kusubiri msaada zaidi mbele ya safari ya kujiajiri. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.
Dama.